Kuna baadhi ya watu ama taasisi chache ambazo kwa maslahi yao binafsi, aidha yawe ni maslahi ya kisiasa ama ya kibiashara, wamelikuza jambo hili kiasi cha kufika pahala kupeleka taswira mbaya peke yake katika maamuzi ya serikali na kuacha ile taswira ambayo ina nia njema, ambayo pengine kama ilikuwa ina mambo ambayo ya kuweka sawa, pengine yangeshauriwa kwa njia tu nzuri. Kwa mfano kwenye hizi huduma za miamala, kwa miaka yote mashirika haya ya simu yamekuwa yakitoza fedha. Ukituma fedha unatoa, ukipokea unatoza fedha, lakini promotion yake ukifananisha na sasa hivi unaona kwamba kuna ajenda iliyojificha ndani yake. Na mimi nahisi kwamba sasa imekuwa wakati mwafaka, kwa kuwa ajenda hii imevaliwa njuga, kuna haja vile vile ya kuangalia hata hizi tozo za makampuni ya simu na tozo nyingine zote ambazo hazifaidishi wananchi moja kwa moja.